Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Mambo yamekuwa ni moto kwelikweli. Nataka nizungumzie kuhusu sakata ambalo lilianzia hapo jana. Na hapo jana bwana, jambo ambalo lilianza kutokea ni kuhusiana na interview ambayo ameifanya moja kati ya wasanii maarufu sana kutoka kule Kenya. Hapa namzungumzia JAGUAR. JAGUAR bwana ni msanii ambaye yuko katika game kwa muda mrefu sana. JAGUAR ametrend au alitoka katika, yani ameanza kufahamika huko Kenya kwa muda mrefu sana mpaka leo hii bado anajihusisha na mambo ya mziki. Lakini sio tu kwamba anajihusisha na mambo ya mziki, vile vile anajihusisha na mambo ya kisiasa na vitu vingine kibao, kitu ambacho kimemfanya ajitengenezee utajiri mkubwa sana, na amekuwa akisifika au amekuwa katika zile listi za wasanii wenye fedha zaidi kwa upande wa Afrika Mashariki na huko Kenya. Sasa ni kwamba JAGUAR bwana amekuwa ni moja kati ya matajiri, inafahamika hivyo, lakini sasa listi imetoka hivi karibuni kwa mujibu wa Forbes Magazine. Kwa upande wa Afrika Mashariki wasanii wenye hela zaidi ni kwamba JAGUAR ametupwa kwenye namba 7, ambapo amezidiwa na HARMONIZE pamoja na Akothee, mwanadada kutoka Kenya. Akothee ndiye tajiri zaidi nchini Kenya kwa wasanii ambao wana fedha zaidi huko Kenya ni Akothee, alafu ndo anafuata JAGUAR. Sasa hii issue imemkera JAGUAR kuwekwa nyuma ya Akothee, na vile vile sio tu kuwekwa nyuma ya Akothee, lakini kuwekwa nyuma pia ya msanii HARMONIZE Konde Boy. So kwa mujibu wa kitu ambacho amekizungumza JAGUAR wakati anafanya interview na waandishi wa habari huko Kenya, JAGUAR amezungumzia hilo swala pia akaligusia na akasema kwamba yeye yupo kwenye game kwa muda mrefu, na kwenye suala la hela amesema kwamba yeye kama ikitokea kwamba kweli Akothee pamoja na HARMONIZE wamemzidi yeye hela, basi moja kwa moja yeye anaacha mziki. Umeona eh? Aha, hicho ndo kitu ambacho JAGUAR amesema. Yaani kama kweli HARMONIZE na Akothee wamemzidi yeye hela, yuko tayari kuacha mziki siku hiyo hiyo ambapo itakuwa proved kwamba Akothee na JAGUAR, Akothee na HARMONIZE wamemzidi yeye pesa. So hicho ndo kitu ambacho JAGUAR amezungumza. Na kwa mujibu wa vitu ambavyo tumeviona huko mitandaoni ni kwamba HARMONIZE jana alirespond kuhusiana na hiyo issue, akadai, akazungumza kuna vitu vingi tu ambavyo HARMONIZE amemjibu JAGUAR, tena ameenda kucomment katika page yake yeye mwenyewe JAGUAR. Yaani HARMONIZE ameenda kucomment katika page ya JAGUAR kumjibu na vitu vingine kama hivyo. Kama umepitwa na hiyo video basi unaweza ukaifuatilia hapa hapa Trend TV, tulishaizungumzia hiyo issue jana. Sasa leo Wakenya wamezungumza bwana. Wakenya wenyewe wamezungumza. Kuna Mkenya mmoja bwana amejitokeza na kulizungumzia hili swala. Ameielezea kwamba sio mata ya kwamba ni nani ambaye ana fedha zaidi, lakini ni issue ya kwamba je, wewe umemsapoti nani na kumweka nani katika game ya mziki, kitu ambacho kimeonyeshwa na vijana wa Sauti Sol kutoka Kenya, kwamba kama ukifuatilia vizuri game ya mziki utafahamu kabisa kwamba JAGUAR tokea awe maarufu hajawahi kumsapoti msanii yoyote yule kumweka katika game ya mziki huo. Lakini ukiangalia vijana kama vile Sauti Sol wenyewe tokea walivyoingia katika industry ya mziki wamesha support vijana wengi sana, wakina Bien wamefanya kazi ya kuwaleta wasanii wengi tu, wakina Storyteller na wengine wengi sana katika game ya mziki. It means kwamba Sauti Sol wana impact kubwa zaidi katika game ya mziki wa Kenya kulingana na JAGUAR. Kwa hiyo moja kwa moja huyu jamaa amesema kwamba Sauti Sol ndio unaweza kuwalinganisha na HARMONIZE, lakini huwezi kumlinganisha HARMONIZE na msanii yoyote yule kama vile JAGUAR kutoka huko Kenya, kutokana na kwamba JAGUAR hajasupport mtu yoyote ukilinganisha na wasanii wengine kama hao wakina Sauti Sol wamesha support vijana kadhaa huko Kenya. Hebu msikilize huyu jamaa jinsi alivyoelezea, ameelezea vizuri zaidi, so take your time tumsikilize kwanza, alafu tuendelee kuangalia pia maoni ya wadau wamezungumziaje hili swala kwa ujumla. Naona bwana.
The only artists wale tunaweza wakompare Kenya na HARMONIZE ni Sauti Sol. Sawa? It is not about how much money you have. It's about ni nini umefanya. Like kama JAGUAR alikuanga MP. Hakuna mtu ule tunaweza sema amereiziwa huko starehe. That is why he did not get a second term. Unajua JAGUAR amekuwa msanii for the longest.
Lakini hajaraise hata mtu mmoja. Harmonize has been an artist. Tunajua Ibra because of Harmonize. Tunajua Angela because of Harmonize. Ibra ni mtu saya anaweza kuja kufanya Kenya show na ijae. Like ako na views YouTube. Ibra ako na views hata kushinda Major. But Jaguar ameraise nani? Tuonge tu kweli, it's not about hitting back ama hate. Jaguar ameraise nani for the longest amekuwa artist? No one. So the only artist wale wa Kenya tunaweza compare nao na Harmonize ni Sauti Sol. Tunajua ni Viri, sawa, na tunajua Bensoul because of Sauti Sol, na wako na numbers, ni watu wanaweza fanya show ijae. It is not about how much money you have. It is about when you die today, legacy gani umeacha. It is about when you die today, ni nani na nani ulisaidia. But we know, our Mr. Man ule anasema kuna pesa kushinda Harmonize, hajasaidia mtu. Hakuna artist mnajua from him, na bado sahi is struggling to remove music. So we can compare Harmonize na Sauti.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho huyu jamaa amezungumza na ni pointi nzuri sana ameitengeneza hapo. Ni kweli kabisa kwamba Jaguar bwana sijawahi kusikia kwamba kuna msanii ambaye yuko chini ya management ya Jaguar au Jaguar labda amemsupport mtu fulani, tofauti kabisa na wasanii wengine wa Afrika Mashariki. Kwa mfano ukimzungumzia Jose Chameleone utaona kabisa kwamba ana ndugu zake ameshawasupport, ana watu kibao ambao ameshawaweka kwenye game, yani wengi tu amewaweka kwenye map. Lakini ukija huku Tanzania bwana, Tanzania of course ni watu ambao tunapenda sana makiki na nini na kusemana vibaya mitandaoni, lakini still tunasapotiana kwa sababu ukiangalia Harmonize ameshawaweka watu wengi tu kwenye game. Ukimzungumzia Diamond Platnumz ameshasaidia vijana wengi sana kawaweka kwenye game. Ukimzungumzia Alikiba naye pia vijana wengi tu tunawafahamu amewaweka kwenye ramani ya mziki. So hiyo ndo point ambayo huyu jamaa yeye ameitengeneza. Na ngoja tucheki hapa maoni ya wadau hapa wanazungumziaje hii issue. Kwa mfano kuna jamaa hapa anaitwa Amosi TZ anasema kwamba bwana hiyo tulikuwa tunajua. Umeona kuna mtu mwingine anasema bwana real talk, huyu jamaa ameongea kitu cha real kabisa, ngoja ni mfollow huko IG yake anaitwa nani? Okay, huyu jamaa kumbe anaitwa Sabato Sabato. Umeona eh? Huyu jamaa anaitwa Sabato Sabato. Of course itabidi hata mimi pia ni mfollow ASAP. Ni moja kati ya watu ambao amezungumza point nzuri sana hapa. Huyu jamaa ameongea point. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nimesupport kitu ambacho amezungumza. Kuna issue hapa amemchana Jaguar direct. So kuna mtu mwingine hapa anasema bwana umeongea ukweli kabisa, jamaa ameongea point sana. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana kumekucha, kumekucha. Naona Kenya napo sasa wameanza kuwapelekea moto wasanii wao. So yeah, hivyo ndivyo hali ilivyo. Bwana, so kama unaungana na mkono na Sabato Sabato kitu ambacho amekisema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.